Karibuni, tupo hapa katika studio za Hebron Media au Hebron TV, na tupo hapa katika kanisa la ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Yes, nipo hapa na wageni na waheshimiwa. Nipo na kaka yangu hapa upande wangu wa kushoto na dada yangu upande wangu wa kulia. Wote hawa watajitambulisha kwa kirefu au kwa kifupi, vile ambavyo Roho Bwana atawaongoza. Watasema kwamba wao ni nani na tupo hapa kufanya nini. Karibu kaka.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Emmanuel Marco. Mimi ni mtendakazi Mji wa Bwana, niko Praise and Worship Team.
Amen, amen. Wewe ni mtendakazi na upo katika praise and worship. Kwa hiyo upo katika kitengo ambacho mziki unaopiga na mapepo wanakimbia, si ndio? Yes, yes, inapendeza. Wewe ni jeshi la Bwana. Karibu dada yangu, jitambulishe.
Amina. Kwa majina naitwa Anna K. John, ni miongoni mwa vijana wa ENCC Mji wa Bwana, lakini pia ni mtendakazi kwa nafasi ya miongoni mwa wana maombi, tunaita wanatai. Asante sana.
Amen, amen. Dada yangu hapa yeye ni mwanatai. Tai kama tunavyomjua ni ndege ambaye anapaa viwango vya juu sana. Na anapokuwa anapaa, anakuwa akitazama, anaweza kumwona sisimizi aliye chini kwenye ardhi akiwa yupo juu. Na hii inaonyesha kwamba ana jicho la kuona mbali na anajua tageti yake ni ipi na anaifuata kupitia maombi. Mungu akubariki sana mtendakazi wa Mji wa Bwana. Mungu awabariki sana wanyajeshi wa jeshi la Bwana. Karibuni hapa ENCC, Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kamwe kuharibu. Siku ya leo kipindi ambacho kipo hewani ni Sabaoth na Hatima Yake, lakini mada ambayo ipo mezani ni kijana na nidhamu. Hivi labda nianze na kaka yangu hapa. Hivi kaka, Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu wa nidhamu?
Asante kwa swali. Navyoweza kujibu ni kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa kanuni, lakini pia ni Mungu wa nidhamu. Nikiwa na maana kwamba Mungu mwenyewe kunazo sheria zake. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura 20 utaona pale zile sheria Mungu ameweza kuziweka pale. Kwamba mtu yeyote anapaswa kuishi akizifata zile pale. Lakini pia ukija kuangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17 pale Mungu amefanya uumbaji na akampa Adamu jukumu la kutunza ile bustani, na tunaona kwamba anampa ruhusa ya kula matunda yote bustanini kule, lakini akamwambia kwamba lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya hapaswi kula. Maana yake kwamba afanye vyote huku lakini asifanye huku. Kwa hiyo Mungu anazo kanuni na taratibu. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa nidhamu.
Okay, sawa sawa. Dada yangu Ana, unakubaliana na anachokisema kaka yetu hapa?
Kubaliana kabisa, Mungu wetu ni Mungu wa nidhamu, kwa sababu neno lenyewe ni nidhamu, linamaanisha ndani yake kuna utii, kuna unyenyekevu, kuna heshima, kuna hali ya kufanya katika uzuri na utaratibu. Kwa nini tunasema Mungu wetu ni Mungu wa nidhamu? Kwa sababu hata tukiangalia namna alivyoumba, alivyofanya uumbaji, anasema siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mpaka siku ambayo anakwenda kustarehe. Ina maana alikuwa anafanya hivyo vyote katika hali ya uzuri na utaratibu. Na hata tunasema kwamba nidhamu ni utii, si ndio?
Ndio.
Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 pale anasema utakapoisikia sauti hii kwa bidii. Tayari pale kuna kanuni ambayo mtu lazima uifuate, kijana lazima ufuate. Anasema ndipo baraka hizi zitafanyaje? Zitakujilia. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mungu anamwambia Ibrahimu, nenda kwenye nchi ambayo nitakayokuonyeshea. Tayari tunaona kabisa Mungu ni Mungu wa nini? Wa kanuni na sheria. Kwa hiyo tukisema kwamba Mungu ni Mungu wa nidhamu, ni sawa kabisa kwamba Mungu wetu ni Mungu wa nidhamu.
Asante sana dada Ana. Yes, hakika Mungu wetu ni Mungu ambaye ni wa sheria, kanuni na nidhamu. Kwa hiyo hilo neno nidhamu ni neno ambalo ni kama lina mimba ndani yake, kwa sababu limesheheni vilivyo vingi. Na unakubaliana kwamba kijana kama kijana kuna umuhimu ya yeye kuwa mtu mwenye nidhamu?
Nakubaliana kwamba kijana anapaswa kuwa na nidhamu, kwamba Kwa sababu kwa nini unapaswa kuwa na nidhamu? Unapaswa kuwa na nidhamu kwa sababu kwamba tuko katika dunia ambayo ina mifumo. Kwa hiyo mifumo hiyo kuna kanuni na taratibu ambazo zipo. Hata katika jamii zetu kuna kanuni, kuna taratibu ambazo mtu anatakiwa kuzifuata. Kwa hiyo sasa kijana inakupasa kuwa na nidhamu kwa sababu tuko katika dunia ama tuko katika jamii ambayo ina mifumo na taratibu kwamba unapaswa ujue jinsi ya kuenenda. Yes, naweza nikasema hivyo.
Sawa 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 sawa.
Yes.
Kwa hiyo kijana kama kijana hupaswi kuishi bila kuwa na namna fulani ya kanuni, si ndio? Bila kuwa na mtu fulani wa nidhamu, si ndio? Hivi dadangu, Biblia unaisomaga eh? Eh? Kuna kijana kwenye Biblia anaitwa Daudi, si unamfahamu? Hivi huyu kijana alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na nidhamu au alikuwa hana?
Asante. Daudi ni kijana ambaye alikuwa na nidhamu. Nimesoma habari zake kiasi kwamba nimejifunza kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe sikuwa navyo. Lakini nilivyosoma nikajifunza kwa namna gani inanipaswa pia mimi kama kijana kwanza, achana na ambao wanaotutazama muda huu, kuwa na nidhamu. Kwa sababu gani? Tunasema nidhamu ni heshima. Nidhamu ni utii, nidhamu ni ile hali ya umakini. Na kwenye hayo yote lazima kutakuwa kuna familia tunaishi nazo, kuna jamii tunaishi nazo, kuna watu wanaotuzunguka kila siku tunapopita wanatutazama. Sasa kwa nini? Kwa mfano nitumie tu mfano ambao ulio hai. Kwa huyo huyo Daudi, kwa nini Daudi ana nidhamu? Daudi ameonyesha unyenyekevu ambao sio wa kawaida. Daudi ameonyesha ile hali ya kutoweza kulipiza kisasi. Kwa sababu tunafahamu Daudi alianza kuwa mfalme akiwa kijana mdogo sana. Kwa hiyo kama alikuwa kijana mdogo, tunajua vita viliinuka yeye pamoja na nani? Na Sauli.
Sawa sawa.
Ilifika mahali Daudi anamkimbia nani? Sauli. Sio kwamba alikuwa anamuogopa, hapana. Ni unyenyekevu ambao alikuwa nao ni mkubwa sana.
Sawa sawa.
Ilikuwa anakimbia sehemu ambazo ni za hatari, kwenye milima, kwenye mabonde. Ilifika kuna ukisoma hiyo Samueli wa kwanza 21 kuanzia pale mstari wa 11, anasema ilifika mahali alikimbilia kwa mfalme Akish. Alipofika alijifanya kama kichaa. Yaani akawa anakuna kuna mlango imradi tu maadui zake wasimuone. Lakini yote yao ni kwa nini? Sio kwamba alikuwa anawashinda au sio kwamba anakuwa hawezi kupambana nao. Hapana. Ile hali tu ya unyenyekevu, yaani aliamua kujishusha, aliamua kujiweka kwamba yeye hawezi kushindana na mtu yote kwa visasi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni hiyo nguvu ambayo niliiona kwa nani? Kwa Daudi. Lakini huyo huyo Daudi ni mtu ambaye alikuwa msikivu sana. Na tunajua maana pia halisi ya nidhamu ni kusikia. Unasikia nini watu wanapokuambia au unasikia nini mtu anapokuletea jambo? Kwa nini alikuwa msikivu? Kuna sehemu nimesoma anasema kwamba ilifika mahali Wafilisti, ilibidi apambane na Wafilisti. Lakini ilifika mahali anaenda kumuuliza Bwana Mungu, nipambane nao hawa Wafilisti? Mungu anamwambia ndio, nenda, ondoka, kapambane nao. Yaani kama haamini amini, aenda tena. Kwa hiyo nikawa najifunza kitu, aha, kumbe nidhamu pia ni nini? Ni kusikia sauti pia, ni moja pia nidhamu.
Sawa sawa.
Lakini ilifika mahali Nabali yeye, ukisoma kule kwenye kuanzia pale sura ya 25, alikuwa ni mfalme lakini alikuwa ni kama ana asili ya uovu. Lakini mke wake yeye alikuwa Abigaili, ni mtu mwenye busara. Alimfuata nani? Daudi kwa ajili ya mume wake. Lakini Daudi alimsikiliza Abigaili. Na mwisho wa siku ile ghadhabu ambayo alitaka iachilie kwa Nabali, Daudi aligaili. Ni nini? Ni nidhamu aliyokuwa nayo Daudi.
Sawa sawa.
Kwa na kila sababu ya kukubaliana na swali kwamba Daudi ni mtu ambaye aliyebeba nini? Nidhamu iliyothabiti.
Ni kweli, ni kweli. Na habari ya Daudi inanishangaza sana kwa sababu yeye alikuwa ni mpaka mafuta wa Bwana, sio? Na Sauli naye alikuwa naye ni mpaka mafuta wa Bwana. Na Sauli alikuwa akimkimbiza Daudi kwa lengo la kumwangamiza. Lakini Daudi alikuwa na means zote za kuweza kumshinda Sauli. Lakini aliheshimu mafuta yale, lakini akajinyenyekeza japokuwa naye ni mpaka mafuta. Kwa tunaona kwamba naye alikuwa na nini? Alikuwa na nidhamu, alikuwa na hiyo heshima. Kwa kweli ni inashangaza sana. Na hata alivyokuwa mdogo Daudi, ni kwa kupitia ile nidhamu aliyokuwa nayo, Alikuwa anawatii wazee wake. Unakumbuka wakati Samueli alipokuja kwa ajili ya kumtia mafuta mfalme, Daudi hakuwepo pale, alikuwa yupo anafanya nini? Anachunga kondoo. Ilikuwa ni kondoo, mbuzi hawakuwepo kweli? Ilikuwa ni kondoo peke yake. Aha, kondoo peke yake. Safi sana. Kwa hiyo alikuwa yupo kule anachunga kondoo, umeona. Na katika ile nidhamu yake alipokuwa anachunga kule, aliheshimu kwamba ni nafasi yake kama mtu mdogo, wacha nitii niende nikafanye nini, nikachunge kondoo. Lakini alipokuwepo kule anachunga kondoo, ndo alikutana, ndo akaanza kukua sasa, maana alikuwa anakutana na simba na dubu, anafanya nini, anapambana nao. Na hiyo ndio ambayo ikampa means za kuwa kijana shupavu, kijana wa vita. Umeona eh? Kwa kumbe nidhamu inaweza kupeleka katika viwango ambavyo huwezi hata kuvidhania, si ndio? Mpenzi mtazamaji, tupo hapa Hebron TV au Hebron Media, katika kanisa la ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Tupo hapa na vijana, tunaendelea na mada ambayo ipo mezani ni kijana na nidhamu, lakini kipindi ambacho kipo hewani ni Sabaoth na hatima yake. Amen. Tuendelee. Hivi kaka, tuseme labda wewe si mtu ambaye una nidhamu, sawa? Alafu kuna mtu ambaye ana project yake, sawa? Ana project yake ya mamilioni ya fedha na anatafuta kijana ambaye ataweza kuisimamia hiyo project ili iweze kwenda vyema. Unahisi kama sifa zako zikavuma kwamba wewe sio mtu ambaye una nidhamu? Sisemi kwamba wewe huna nidhamu, lakini ni mfano. Je, huyo bwana yuko tayari kukuamini wewe kwa hiyo project?
Mi nadhani hapo kwamba kwa mtu yeyote ambaye hana nidhamu ni vigumu sana kuaminiwa na mtu yeyote. Yaani jue watu wote wanatafuta watu ambao wanajua jinsi ya kuenenda, wanajua jinsi ya kuingia na kutoka. Hamna mtu ambaye anatafuta tu mtu ambaye hajielewi. Hamna mtu anatafuta mtu ambaye yani hana nidhamu, hafanyi vitu vyake kwa utaratibu. Hapana. Watu wanatafuta watu ambao wanajielewa, watu wenye nidhamu, wanajua jinsi ya kuenenda na kutoka. Kwa hata kama ni wewe, huwezi ukamchukua mtu ambaye hana nidhamu. Kwa hiyo sasa huyu mtu ambaye anakuwa hana nidhamu ni vigumu sana kuaminiwa. Yaani huwezi ukaaminiwa popote pale. Kwa hiyo sasa kwamba unataka kuaminiwa lazima uwe na nidhamu. Ndio maana tumetoka kuzungumzia habari ya nani, ya Daudi. Mungu mwenyewe aliona nidhamu ya Daudi aliyokuwa nayo, ndio maana akamtuma yule nabii kwenda kumpaka mafuta.
Tangia hiyo udogo wake.
Unaona? Tangia udogo wake akiwa mdogo anachunga kondoo, aliona ile utii ndani yake.
Kwa alikuwa na moyo tofauti.
Alikuwa na moyo wa utii, moyo wa nidhamu. Kwa hata ukiangalia kwenye Biblia tunajifunza wako wengi, wapo kina Yusufu tunajifunza ni watu ambao walikuwa na nidhamu, na mwisho wa siku tunakuja kuona kwamba yale matokeo ya kuwa na nidhamu, tunakuja tunaona kabisa Biblia imeweka wazi kwamba hamna mtu ambaye yani mtu ambaye hana nidhamu ataaminiwa tu kwenye vitu vikubwa. Hapana. Lazima kwanza uonyeshe nidhamu, utaaminiwa kwenye mambo. Huna nidhamu hauwezi ukaaminika hata kidogo. Yes.
Asante sana. Nimependa hata mfano wako wa Yusufu. Hakika Yusufu alipitia mengi tangia udogo wake, lakini nidhamu yake ilikuwa ni thabiti sana, na mpaka alipofika kwenye nyumba ile ya Potifa bado aliendelea kushikilia nidhamu, si ndio? Na mpaka akaaminiwa kwa kupewa project ya kuweza kusimamia, si ndio? Na alifanya vyema, manake alikuwa mpaka na nidhamu ya pesa, si ndio? Una nini cha kuongezea hapa dadangu?
Siko mbali sana kaka Ima. Niseme tu nidhamu ni kitu cha thamani sana. Nidhamu ni kitu kizuri sana kwa binadamu yoyote yule. Ninafahamu hichi ni kipindi cha vijana, lakini uzuri wa nidhamu sio tu kwa vijana, kwa wababa, kwa wamama, nidhamu inatawala. Mtu hawezi kukukabidhi wewe kampuni, anajua wewe unafika kazini saa 4. Ulitakiwa ufike saa 1:30, unafika saa 4. Hawezi, yani tu kwa hali tu ya kawaida hawezi.
Sawa sawa.
Baba au mama mfano anataka kutoka, wanajua kwamba huyu mwanetu hana heshima ya humu ndani. Wakukabidhi familia ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mtu ambaye hana nidhamu kukabidhiwa kitu na mtu ambaye yani hawezi kumwamini. Hicho kitu hakipo kabisa. Yani hakiwezekani.
Amen, amen. Nakubaliana na wewe.
Kwa hiyo tunajifunza kwamba nidhamu ni kitu cha muhimu sana. Matunda ya nidhamu yapo mengi sana. Kwa kifupi tu nadhani hebu tuanze na kaka hapa kidogo. Kuna tunda gani ambalo lipo au tuseme faida fulani ya kuwa na nidhamu?
Ni kwamba faida za nidhamu ziko nyingi sana, nyingi sana. Faida za kuwa na nidhamu ziko nyingi sana. Kiasi kwamba tukianza hapa kutaja moja moja kueleza hatuwezi tukamaliza na muda, sidhani kama muda kama utatutosha. Lakini kwa uchache wake ni kwamba nidhamu inakufanya wewe upate kibali. Nidhamu inakufanya wewe upate kibali.
Sawa sawa.
Tunaweza tukaangalia hata kwenye Biblia, tunaona kabisa kwamba kunao vijana ambao walionyesha nidhamu, watu ambao walionyesha nidhamu wakajua jinsi ya kuingia na kutoka, wakajua do and don't, wakafanyaje, wakawa wamepata kibali. Kwa mfano, tukiangalia mtu kama Daudi. Daudi ni kwamba alionyesha nidhamu toka akiwa mdogo. Kuanzia kwenye yeye alikuwa ni kijana mdogo, yani kati ya watoto wale wa mzee Yese, yeye ni kijana mdogo wa mwisho kupita wote.
Kupita wote.
Mimi bro nimechunga. Unaona? Kuchunga ni kazi ngumu. Sawa, kiasi kwamba ukiambiwa kachunge unaona kabisa wanakuonea. Lakini kinachonishangaza kwa Daudi hata hakuwa na manunguniko, sijaona mahali amenung'unikia wale kaka zake.
Na alikuwa yupo anamwabudu Mungu huku anachunga, yaani kwa raha kabisa, eh?
Ehe. Unaona? Kwa hiyo sijaona kwamba amefika Daudi mahali akaanza kuwanung'unikia kaka zake kwa baba yake kwamba baba, mbona kunao vijana nyumbani, kuna kaka wapo nyumbani, kwa nini mimi tu? Unaona? Kwa alionyesha ule utii toka akiwa mdogo, na matokeo yake yanakuja kwamba Mungu anamuona kule msituni akiwa anachunga, moyo wake ulivyokuwa, moyo ulikuwa na unyenyekevu, moyo wa nidhamu, moyo wa adabu. Ndio maana anamtuma nani?
Sawa sawa.
Anamtuma nabii akampake mafuta.
Nabii akampake mafuta. Kwa hiyo kumbe unapokuwa mtu wa nidhamu, kuna namna unaupendeza moyo wa Mungu.
Yes.
Una attract macho ya Mungu kukutazama na kukuzingatia zaidi, sababu unakuwa unabeba ufanano kama yeye, si ndio?
Kabisa. Kabisa kabisa. Yes. Ndio, ndio. Kwa hiyo sasa nakuja kuona kwamba nidhamu ndio kila kitu, yani unapata kibali. Yani manake usipojua jinsi ya kuenenda ama wewe unaendaenda tu bila utaratibu, huwezi ukapata kibali. Lakini pia ukiangalia hata hawa Kaini na Habili, hawa watoto wa Adamu, ukija kuangalia kwenye Mwanzo 4 nadhani pale kusoma pale, unakuja unaona huyu mwenzake Kaini hakujua jinsi ya kuenenda mbele za Mungu, maana hakuwa na nidhamu mbele za Mungu. Lakini ukiangalia huyu Habili, nasema Abeli, alikuwa na nidhamu, anajua kumheshimu Mungu, anajua jinsi ya kwenda mbele za Mungu. Ndio maana huyu jamaa ambaye hajaenda vizuri anapata wivu, anamuua ndugu yake. Mwisho wa siku ukisoma Mwanzo 4 pale mstari wa 7, Mungu anamuuliza Kaini kwamba je, ukitenda mema hutapata kibali? Anamuuliza kwamba ukitenda mema hutapata kibali, maana yake kwamba yule alikuwa anatenda mema, ndio maana akafanyaje? Sadaka yake akubaliwa mbele za nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo sasa kutenda mema tunasema ni moja ya nidhamu pia. Kwa hiyo sasa hiyo inakuja na mfano Habili anapata kibali kwa Bwana. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini pia katika maisha ya kawaida kwamba kuwa na nidhamu kunamsaidia mtu kutimiza yale malengo yake. Tunapozungumzia nidhamu tunazungumzia katika maeneo mengi sana, katika kazi, katika huduma, katika malengo yako, unaona, mbele za Mungu, katika jamii. Kwa mfano, wewe ni kijana labda una mipango yako na malengo yako. Usipokuwa na nidhamu jinsi, yani hujui jinsi ya kufanya vitu vyako, maana yake huwezi ukatimiza malengo. Ujue kijana ambaye anakuwa na nidhamu hajui jinsi ya kuenenda, yani atakuja vijana amwambie hivi ataenenda kwa sababu hana nidhamu. Lakini kama una nidhamu, mwisho wa siku una focus kwenye yale malengo yako. Hamna mtu anayefanyaje anayekutoa kwenye malengo yako. Hamna mtu atakuja kukulaghai kwa sababu unajua unachokifanya, unajua jinsi ya kutenda, unajua hiki ni kitu sahihi. Kwa hiyo kuwa na nidhamu kunamfanya mtu atimize malengo ya kwake. Lakini pia jambo lingine, kuwa na nidhamu inakufanya kuinuliwa.
Unaona? Na kufanya kuinuliwa.
Ndio.
Yaani unataka yani angalia hata wote ambao wameinuliwa kwenye Biblia au kwenye maisha ya kawaida tunavyoishi. Mtu yeyote ambaye amefika juu ngazi yoyote ile lazima aonyeshe nidhamu. Hata katika kitabu cha Timotheo wa kwanza nadhani sura ya 3 mstari wa 2 kwamba anayetamani kazi ya waskofu wameeleza sifa pale, lakini mwisho wa siku ndani yake wanasema awe mtu wa tabia njema. Ukisoma vizuri Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri kabisa kwamba waskofu sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Lazima pia ujue jinsi ya kuenenda. Hata ngazi zozote za labda kama ni tuseme nini title, sio nikisema title nasema wasifu, unaona? Yes.
Wadhifa ndio.
Wote wanazingatia una nidhamu, unaona? Mwisho wa siku ukishaona una nidhamu ndo wanakuinua. Kwa hiyo sasa kwa uchache wake naweza nikasema hizo ni baadhi ya ni miongoni mwa faida, lakini kwa sababu yuko na ndugu yangu mwingine ataweza kumalizia.
Faida. Naweza kuongezea.
Yes.
Okay.
Asante.
Karibu dada.
Nichangie kidogo hapo. Tunasema matunda ya nidhamu. Kwa hali tu ya kawaida, ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Ya nchi.
Tayari imeshajielezea wazi kabisa. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nini?
Ya nchi.
Ya nchi. Kuna matunda gani ambayo yanatokea mtu akiwa na nidhamu? Kwanza unapandishwa cheo. Hiyo tutaisemea pande zote mbili, ya mfano kazini. Wewe yani bosi anajua kwamba huyu mfanyakazi wangu mtiifu, anafanya kazi kwa ubora. Nikimwagiza yani hata kama nikiondoka yeye anaweza kukamilisha yote ambayo mimi niliacha. Hiyo ni moja ya chachu ambayo yeye anaweza kukufikiria. Kwa hiyo kwenye ngazi ya kupandishwa cheo kwa sababu ya nidhamu yako tu unaweza ukafanikiwa. Lakini tumemwona hata Yusufu alipandishwa cheo kwa sababu ya nini? Ya nidhamu. Lakini pia nidhamu, yani tunda lingine unaweza ukalipata kupitia nidhamu. Watu wanakufurahia. Mimi naamini hakuna mtu anayempenda mtu ambaye asiyokuwa na nidhamu. Hamna. Aliyeokoka, asiyeokoka. Hamna mtu ambaye eti anamfurahia yule ambaye hasiye na nidhamu. Kila mtu anapenda kuambatana na mtu, kuishi na mtu, kumuona mtu ambaye mwenye nidhamu. Lakini pia hiyo tunda lingine unasababishwa kupendwa. Familia yako, wazazi wako. Hakuna mzazi ambaye anayependa kijana ambaye hana nidhamu. Yaani ukitokea kama hauna nidhamu tena mpo tisa, wewe ndio utachukiwa kuliko wote.
Watu wa mtaani wanasema kijana wa hovyo.
Kijana wa hovyo. Utachukiwa kuliko wote. Kwa nini? Hauna nidhamu. Yaani kosa si kosa, wewe kwa sababu hauna nidhamu. Ni kwa sababu gani? Kwa hiyo hilo ni moja ya tunda, ni moja ya tunda ambalo lipo ndani ya nidhamu. Kwa hiyo unasababisha inapelekea wewe kufanyaje? Kupendwa na jamii, kupendwa na wazazi, kupendwa kazini. Yaani kupendwa sehemu yoyote ile, kwa sababu nidhamu inasababisha wewe uende sehemu yoyote na ukafanya kitu chochote na ukakutana na watu wowote. Kwa sababu ya nini? Ya nidhamu tu. Lakini hapo hapo tunda lingine, nidhamu inasababisha wewe kubarikiwa. Kwa sababu tayari mwenyewe ameshasema baraka hizi zitakujilia. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa vijijini, utabarikiwa kapo. Ametaja baraka kadha wa kadha.
Zilizo nyingi.
Lakini pale anasema utakapoisikia sauti. Ni anatafuta nidhamu hapo ambaye anatafuta kwa kijana. Kwa hiyo kijana ambaye anayetuona, anayetusikia, kuna matunda mengi sana sana sana.
Hii ndio sauti yenyewe.
Kuna matunda mengi sana ya kuwa na nidhamu. Binafsi mimi nidhamu naifurahia. Na hata hapa nilipofika pia ni nidhamu ndio iliniwezesha. Kwa hiyo ninamshauri, ninapenda sana atamani kupata hayo matunda ya nidhamu. Amina.
Amina, amina. Nashukuru sana kaka na dada hapa, mmechangia vyema. Ndugu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani ni Sabaoth na Hatima Yake, na mada ambayo ipo mezani ni kijana na nidhamu. Tupo hapa katika studio za Hebron TV au Hebron Media, katika kanisa la ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya kamwe hayaruhusiwi kuharibu. Hapa ni mahala salama kabisa, hivyo karibu sana tujumuike pamoja. Ndio. Vijana tuko wengi, sio? Na vijana tumekuzwa kwenye mazingira tofauti tofauti, si ndio? Sasa Kuna vijana ambao wana nidhamu na kuna wengine ambao kwa kweli nidhamu ipo mbali kabisa na wao. Hivi mtu ambaye au kijana ambaye hana nidhamu, ni aina gani ya matatizo ambayo yanaweza kumpata au majanga ambayo yanaweza yakampata mtu kijana ambaye nidhamu ametupilia mbali kabisa?
Okay, asante kwa swali zuri. Kama tulivyoweza kusema kwamba ukiwa na nidhamu kunazo faida ambazo unakuwa nazo kutokana na kuwa na nidhamu. Sambamba na hilo, kinyume chake pia kwamba kutokuwa na nidhamu kunayo madhara ya wewe kukosa nini? Kukosa nidhamu.
Yes.
Kwa uchache naweza kusema kwamba cha kwanza, kijana unapokosa nidhamu huwezi hata kutimiza malengo yako ambayo umejiwekea kwenye maisha yako. Yaani huwezi ukatimiza chochote kama huna nidhamu, huwezi ukatimiza chochote, kwa sababu unapokuwa kwa mfano na malengo yako, kuna mikakati ambayo unaipangilia. Unaona? Kwamba nifanye hivi nitimize. Sasa wewe usipokuwa na nidhamu, mwisho wa siku hausimamii vile vitu ambavyo unapaswa kuvifanya. Hutendi vile ambavyo unapaswa kuvifanya. Maana yake huwezi hata ukatimiza malengo yako kwenye maisha ya kawaida. Unaona? Lakini pia mtu unafanyaje unapokuwa unakosa nidhamu, janga mojawapo ambalo litakupata ni kwamba yani hautakubalika popote pale. Unaona? Hauwezi ukapata, yani ukakubaliwa popote pale. Unaona? Yaani mtu aweze kukuamini kama tuliweza kuzungumza kule mwanzo kwamba hamna mtu ataweza kukuamini wewe kwenye dhamana ya mambo makubwa, hapana. Unaona? Yaani hata kama una hata kama kwenye mazingira labda tuseme kazini, umeshaonyesha kwamba umeshaonyesha indiscipline, kwamba umeonyesha utovu wa nidhamu, hamna tena mtu atakaye kuamini kwenye mambo makubwa.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo kutokuwa na nidhamu inakufanya wewe ukose nini? Ukose kibali. Unaona? Alafu kitu kingine haitoshi hapo, watu wanaweza wakakuchukia pia.
Sawa sawa.
Unaona? Wanaweza akakuchukia kabisa, kuchukia kwamba huyu kijana anasema kijana wa hovyo sana huyu.
Kijana wa hovyo.
Hamna mtu anatamani kuambatana na wewe. Unaona?
Sababu mfano anakupa kazi zake, anakuambia bwana, wewe umefika kazini saa 2, inatakiwa iwe submitted saa 3.
Naam.
Wewe unakuja kufika kazini saa 5.
Yaani mwisho wa siku hauna nidhamu ya muda kiasi kwamba hata mtu anaweza anakuchukia na kuangalia tu huyu wa ovyo.
Huna nidhamu ya muda. Anakuchukia.
Mwisho wa siku anaweza akakufukuza hata kazi. Lakini pia kitu kingine, unapokosa nidhamu unatengwa, unaweza ukatengwa. Tunaishi kwenye jamii, hamna mtu anafurahia kukaa na mtu ambaye labda ni mkorofi, mtu ambaye anatukana watu ovyo ovyo. Yaani yeye kufanya vitu vya ovyo anafurahi. Hamna mtu anatamani vitu kana. Unaweza ukajikuta umetengwa. Unaona? Umetengwa kwa sababu watu hawafurahii hivi vitu. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku kitu kingine ambacho kinachokupata wewe mwisho wa siku unakuwa na ile nini nasema unajihukumu, unakuwa na ile hukumu ya ndani kwa ndani mwenyewe unakuwa unajihukumu. Unaona? Kwa sababu kama hao watu hawakuelewi, watu hawakupendi, hata hawakukubali, mwisho wa siku unaanza kujihukumu, mimi nina shida gani? Sasa hayo ni madhara mtu umekosa nidhamu, kwamba umelitafuta mwenyewe, mwisho wa siku inakurudia mwenyewe. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema hivyo, mtu unapokosa nidhamu. Naam.
Ndio dada. Umeona, tunaona kwamba kuna hasara zilizo nyingi za kutokuwa na nidhamu, sio?
Sana. Niongezee hapo.
Unaweza ukaongeza kidogo hapo?
Nayo, asante, ngoja niongezee hapo. Nidhamu. Nidhamu nimesema hapo kabla kwamba ninaifurahia sana nidhamu.
Ndio.
Kwa sababu nidhamu, ongea yako tu yani tunagundua kwamba wewe ni mtu aina gani. Lakini vaa yako tu tunakugundua wewe ni mtu aina gani. Ni nidhamu. Kwa nini nasema hivyo? Madhara ambayo yanaweza kutokea mtu pale ambapo anashindwa kuwa na nidhamu, anapoteza ile thamani yake aliyokuwa nayo. Yaani ile thamani inatoka yote. Kama ndio imekuwa mtaani, wamekuona wewe ni binti, wamekuona wewe ni kijana, hueleweki, mavazi yako haeleweki, tayari yani wewe watu wanashika maneno, yule kijana wa kike au yule kijana wa kiume hana nidhamu. Kwa nini? Anavaa vibaya, anaongea vibaya. Kwa hiyo moja ambayo ya kosa kubwa au dhara ambalo ni mojawapo mtu kukosa nidhamu ni kufanyaje? Unapoteza thamani yako.
Thamani, okay.
Lakini pia unapoteza baraka. Ukisoma hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 hiyo, ukianzia pale mstari wa 15, anasema Na usipoisikia hiyo sauti, kumbuka kule mwanzoni aliweka zile baraka, lakini kule anaenda kukanusha.
Sawa sawa.
Anasema usipoisikia hiyo sauti na lahana hizi zote zitakujilia. Hutobarikiwa mjini, hutobarikiwa. Yaani anazipindua.
Anazipindua sasa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni nini? Haya yote ni madhara nini ya kutokuwa na nidhamu. Naomba niishie hapo.
Personally mimi nafurahia sana kwa sababu tunaingia katika maandiko na Biblia imeongelea mambo yote. Hakuna ambacho kilichofichwa, I mean kinachoendelea duniani ambacho hatuwezi kupata mwongozo kutoka kwenye Biblia, si ndio? Hakika Biblia ni kitabu cha ajabu sana. Neno la Mungu ni la ajabu sana. Unaweza ukafikiria kwamba ninayoyapitia huwezi ukakutana nayo, afu ghafla pap, hey, kumbe hata Biblia imeongelea ya mambo haya. Umeona eh? Yes. Kwa hiyo napenda kwa sababu kuna msingi wa neno, na tunapojadiliana kama hivi tunarudi katika neno ili kuback up yale ambayo tunayofanya nini, tunayoyazungumzia. Yes. Kwa hiyo kwa jinsi ulivyoeleza hapo nimeona kwamba kuna nyanja tofauti tofauti za nidhamu, si ndio? Kumbe kuna nidhamu kwanza ya muda, kuna nidhamu ya namna ya kuongea, kuna nidhamu ya mavazi, kuna nidhamu katika nyanja zilizo nyingi, si ndio? Mm-hmm. Kwa hiyo hizi zote ni nyanja tofauti za nidhamu, lakini kama kijana let's say anakuwa anajitahidi, sawa, labda amesikiliza ujumbe huu na anataka kujitahidi sasa, embo na mimi nataka nibadilike. Nataka niwe mtu wa nidhamu, imetosha kwangu mimi kuwa mtu wa hovyo hovyo. Na unajua unaweza ukajiona kijana, lakini muda huo unayoyoma, muda haumsubiri mtu. Yaani umri unazidi kuongezeka na usipochukua hatua mapema, huko mbele inaweza ikawa ngumu kufanya nini? Kujirekebisha. Kwa hiyo ni heri kujirekebisha tangia ujana wako. Na hata wewe ambao unatazama, inawezekana ukawa labda sio kijana, labda ni umri umeenda. Vile vile bado there's room for you kwa wewe kuweza kubadilika na kuweza kufanya nini? Kuwa ni mtu wa nidhamu. Mm-hmm. Hivyo unaweza kumsaidia vipi mtu huyu, kijana huyu ambaye anajaribu, anataka kubadilika, na labda inawezekana labda anaona kama inakuwa ni ngumu, unaweza kumshauri nini? Tuanze na kaka yangu hapa.
Okay, asante kwa swali zuri. Mtu kwamba ni kijana wewe pengine una misbehave kwamba huendi katika mienendo inayofaa, unaenda kwa mienendo ya ovyo na unatamani sana kutenda vyema. Cha kwanza ambacho naweza kumshauri huyo mtu, lazima pia utambue chanzo cha wewe kuwa hivyo, kwamba ni nini kimekupelekea kuwa hivi ulivyo.
Hivi ulivyo.
Ukishatambua chanzo, mwisho wa siku itakuia wepesi wewe kushughulika na tatizo. Ujue tunakaa kwenye jamii, tuna marafiki. Ujue kuna mtu mwingine unakuta labda nyumbani amelelewa vizuri kabisa, wazazi wamemlea vizuri, lakini pengine labda kitu ambacho kimekuja kumkosti pengine ni watu ambao anaambatana nao, naona.
Sawa sawa. Kwa labda anaweza kajikuta labda anajitazama anajiona kwamba mbona ana lugha chafu.
Naona umetoka wapi?
Lugha chafu imetoka wapi? Kumbe ni wale wenzake.
Watu ambao anaambatana nao, unaona pengine hata labda vaa, labda kutokana na
Namna ya marafiki.
marafiki. Wewe pengine mwanzo ulikuwa unavaa vizuri, lakini baada ya kujiassociate na watu fulani tayari vaa yako ishabadilika, ongea yako ishabadilika.
Ikabadilika.
Kwa hiyo lazima pia uangalie chanzo cha tatizo. Wewe yani imekuwa kwaje mpaka ukawa vile, unaona? Kwa hiyo sasa ukishatambua chanzo, kwa mfano labda umegundua tu tatizo la wewe kuwa vile ama chanzo cha wewe kuwa vile labda ni wale marafiki ambao uko nao.
Sawa sawa.
Sio mpata vizuri. Kwa hiyo hapo sasa umeshajua kwamba kumbe hawa ni marafiki. Unakata urafiki wa namna hiyo na watu wasiofaa. Maana hata Biblia yenyewe inasema kabisa kwamba wewe labda ni kijana afu unaenda na vijana ambao wanatenda yani wanaenda kwa hovyo.
Hovyo.
Penda sana ile wanaenda kwenda kwa hovyo. Biblia inasema kwamba hata nani alikuwa anaambiwa, Mtume Paulo alikuwa anaangalia Wathesalonike kwamba jitengeni na watu wasioenda kwa nini? Wasioenda kwa utaratibu. Unaona?
Sawa sawa.
Biblia inasema kabisa wazi, umekuta labda chanzo cha tatizo la kuwa kutokuwa na nidhamu ni marafiki.
Jitenge na hao watu.
Achana nao.
Lakini pia tafuta watu wengine ambao unaona kabisa kwamba hawa watu watakutransform, watakubadilisha ongea yako, tabia yako, watakuwa chachu wewe kufanya vizuri, unaona. Lakini pia pengine labda huna marafiki, labda marafiki wabaya, huna marafiki wabaya, lakini unajikuta tu kunazo tabia ambazo wewe mwenyewe hata huelewi zinatoka wapi. Ujue kuna mashambulizi mengine ambayo unashangaa tu labda Ibilisi anakupandia mambo mabaya kwenye maisha yako, anakupandizia zile tabia za ovyo ovyo. Sasa kama ni kwamba labda Ibilisi amepandikiza hizo tabia kwako, basi hauna budi kwenda kumwomba Mungu akusaidie. Unaona kwamba Mungu, tabia mimi sipendi, inavyoenenda hivi sipendi, nenda kwa Mungu. Mungu ni mwaminifu, Mungu anaweza akakusaidia akaondoa nini? Akaondoa hizo tabia zote. Unaona? Kwa hiyo sasa mtu ajue kwanza chanzo cha tatizo, lakini ukishajua chanzo cha tatizo inakuwa wepesi wewe kufanyaje? Kulitatua tatizo. Unaona? Lakini mwisho wa suluhisho la yote ni wewe kumwomba Mungu akusaidie kwamba tabia fulani huipendi na wewe mwenyewe pengine umewekeza juhudi zako lakini bado unakuwa huwezi. Kwa hiyo cha msingi unarudi magotini kwa Mungu na muomba Mungu akusaidie.
Sawa sawa. Nimependa hiyo. Kwa hiyo ina maana kwamba jambo la kwanza uliongelea kuhusiana na role model, yani kwamba tazama marafiki zako kama wako hovyo, basi na wewe jitenge nao. Mungu akusaidia kupatie role model au hapo watu ambao wamenyooka ambao sio watu wa hovyo, si ndio? Na uwatazame hao, utamani na wewe, sio? Kama unaona kwamba hapa duniani huoni role model yoyote, yupo Yesu Kristo. Umeona? Yesu Kristo yupo. Unaweza ukamtazama Yesu Kristo, kwani alikuwa anavaaje? Alikuwa anatembeaje? Alikuwa anaongea nini? Natamani nawe kuwa hivyo, si ndio? Yes. Na jambo lingine umeongea hapo, umeongea vizuri sana mtumishi. Vile vile umeongelea swala la point ya mwisho. Tumetoka kuhusiana na role model, lakini point ya mwisho vile vile uliongelea ilikuwa ni kitu gani tena mtumishi, nikumbushe? Yes, kumwomba Mungu. Yes. Kwamba Mungu yeye ndiye majawabu ya yote. Kwa hiyo unapoona kwamba kuna ugumu fulani katika labda tabia yako, unaona okay, sawa, marafiki sio tatizo, basi rudi kwa Mungu. Mwambie Mungu hii inatoka wapi, lakini licha ya hivyo naomba unifungue nitoke katika hili. Kumbe Mungu ni mwaminifu, si ndio? Mungu atakusaidia kupitia Roho wake Mtakatifu, na anapoona ile juhudi yako ya wewe kujaribu kumtafuta, anapenda, kwa sababu Mungu anapenda ushirika pamoja na wanadamu. Kwa hiyo ile sala yako inapokuja kwake, anapenda, anafurahia kwamba okay, mwanangu kumbe na yeye ananitazama na anajua kwamba na yeye uwezo wa kumsaidia. Kwa hiyo hakika Mungu atakusaidia. Ndio dada, karibu, karibu. Aha.
Nimelipenda hilo swali. Huyo mtu ambaye anajitahidi. Biblia inasema Mithali 23:7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo
Alivyo.
alivyo.
Yeah.
Huyo mtu ameona kwamba inanipaswa mimi sasa kuwa na nini? Na nidhamu.
Ndio.
Binafsi mimi nimemfurahia huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, anasema kila mtu na ajue kuweza nini? Mwili katika utakatifu na nini?
Mwili.
Na heshima.
Heshima.
Sawa sawa.
Lakini ukiangalia hiyo pointi ya nidhamu anasemaje? Nidhamu ni ile nguvu ya ndani, inatoka ndani kabisa, ambayo inamfanya mtu tena, anakuambiaje?
Ndani, yes.
Yampasa mtu kufanya jambo fulani, sio kutaka, yampasa.
Pasa.
Ina maana kwa namna nyingine nidhamu ni lazima ufanye, sio utake. Naweza mimi nikakataa siwezi fanya au siwezi enda au siwezi ongea, lakini inakupasa. Kwa kumbe lazima. Kwa hiyo mimi nimemfurahia huyo mtu ambaye anatamani.
Ufanye.
Nimemfurahia sana. Ni nini cha kufanya? Basi kwa sababu aonavyo mtu nafsi yake ndivyo alivyo. Asikate tamaa. Lakini pia mwisho katika yote haoni pa kuona. Biblia inasema hivi, utajiri na heshima viko kwangu. Kwa yeye ana vyote. Yeye ana vyote, anaweza akamwomba Mungu na akampatia.
Yes.
Amen.
Hakuna ambacho Mungu hawezi kutenda.
Ndio.
Hakuna.
Hakika. Amen, amen. Asante sana dada Ana kwa pointi yako. Napenda sana unavyorifaa kutoka kwenye neno la Mungu, kwa sababu humo ndipo kuna uzima. Amen, amen. Kwa kumalizia, kwa sababu naona muda unayoyoma na tupo mbioni kumalizia, hivyo Kwa watu wanaotazama, vijana, kwa watu wazima na hata wazee, mna kipi cha kuwashauri kiujumla kuhusiana na swala zima la nidhamu? Tukianza na kaka yangu hapa, unawashauri nini?
Yes, asante sana kwa nafasi hii pia kwa nafasi nyingine. Cha kuweza kushauri ni kwamba ujue unapokuwa unakosa nidhamu, kijana ama mtu awaye yoyote, unapokuwa unakosa nidhamu ni kwamba kwanza Biblia inasema kwamba mwana mpumbavu. Kuna mahali imesema ni mzigo, kuna mahali imesema ni huzuni, kuna mahali imesema ni mzigo.
Ndio.
Alafu kuna mambo mengi mabaya mabaya imeweza kuyataja. Sasa utambue kabisa unapokuwa unakosa nidhamu, ushakuwa mzigo tayari, ushakuwa ni msiba, ushakuwa huzuni, mambo mengi ya ajabu, unaona?
Sawa sawa sawa.
Sasa hakuna mtu ambaye anatamani vitu kama hivyo vimtokee. Hamna mtu anatamani vitu kama hivyo vimtokee. Kwa hiyo sasa jambo la msingi, sidhani kama wewe kijana mwenzangu ama yeyote anayenitazama unapenda wewe uwe mzigo. Hapana. Kwa cha kuweza kushauri ni kwamba nidhamu sio kitu cha wanasema wengine ni ushamba. No, hapana. Kwa nidhamu sio ushamba. Nidhamu inalipa sana.
Ndio.
Inalipa sana. Na nachoweza kushauri kwamba penda kuwa na nidhamu. Penda kuwa na nidhamu kwenye maisha yako, kwenye chochote unachokifanya, penda kuwa na nidhamu. Biblia yenyewe inatuambia kabisa kwenye kitabu cha Isaya 1:17 kwamba jifunze kutenda mema.
Sawa sawa.
Kama ulikuwa unaenda hovyo hovyo, basi neno la Bwana linasema jifunze kutenda mema.
Safi.
Jifunze kutenda mema. Na kwenye kutenda mema hakunaga kitu kinaharibika. Hakuna kitu kinaharibika unapokuwa unatenda mema, unajua jinsi ya kunenda. Mwisho wa siku utaona kwamba kunazo faida pia za wewe kwenda kwa nidhamu kwenye maisha yako. Kwa hiyo jifunze kutenda mema, na ukitenda mema Mungu ana thawabu ya matendo yote mema unayoyafanya kwenye maisha yako. Mimi naweza nikamshauri hivyo mtazamaji. Asante sana. Naam.
Nashukuru sana. Na dada yetu Ana.
Asante. Haya, naomba niongezee kidogo hapo kwenye ushauri. Nidhamu inaweza kukupeleka sehemu yoyote na ukaweza kuishi na watu wowote wale. Kwa maana ya kwamba ukiwa na nidhamu ndio unaweza ukawa hivyo, lakini kama hauna nidhamu huwezi ishi na watu wote wala huwezi ishi sehemu yoyote kwa sababu hauna nidhamu. Nini cha kufanya? Tamani, kubali kuishi nidhamu ndani, kwa sababu huenda wewe haipo ndani, lakini tamani sana moyoni mwako uwe unaishi na nidhamu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na tumeona faida zake nyingi, kwa hatuwezi kuelezea kwa sababu tumeona faida zake.
Sana.
Kwa hiyo napenda tu kumshauri huyo kijana, mtu yote ambaye anayetutazama, tamani kuishi na nidhamu, kwa sababu tumeona unaweza ukakaa na mtu yoyote sehemu yoyote.
Amen.
Kwa hiyo inalipa, ina faida zilizo tele tele tele. Ndugu mtazamaji, tunakushukuru kwa kujumuika pamoja nasi kwa kipindi hiki, na tumefikia tamati ya hiki kipindi. Tulikuwa tupo na mashujaa wa Bwana hapa, kaka yangu alikuwepo hapa, kaka Ima, na dada yangu dada Ana. Wote ni mashujaa wa Bwana. Na mwisho wa kipindi hiki hakika ni mwanzo wa kipindi kingine bora zaidi. Hivyo asante kwa kujumuika pamoja nasi, na ndugu mtazamaji tunakushukuru sana. Karibu tena kwenye kipindi kijacho. Narudia tena hapa, tulikuwa tupo katika Hebron Media au Hebron Studio, na katika kanisa la ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya kamwe hayaruhusiwi kuharibu. Hivyo unakaribishwa, karibu sana sana. Tunapatikana Mbezi kwa Msuguri, na unapokaribia Mungu akubariki sana. Shalom and amen.